Vuma Online TV.
Ongezeni maarifa. Hii ni taaluma, kuna maarifa huko nje. Taaluma ni nini? Misingi, kwamba fanye nini usifanye nini, do's and don'ts, si ndio? Kwa lazima ujue kwamba nataka kufanya nini, nataka kufanya nini. Hicho ukishajifunza inatosha. Una sauti nzuri inatosha. Twende tuongeze maarifa duniani. Duniani ni wapi? Huko nje. Kubali kujifunza bila kikomo. Akikwambia hichi bana, leo picha yangu sijaelewa ulivyoipiga, kubali kumsikiliza kwa sababu naye pia kuna picha yake anaitaka kwa mujibu wa ofisi yake. Kwa hiyo tukubali kuwa flexible, tujifunze, tuingie kwenye misingi na vitu vingine vya msingi ambavyo nilifikiri ningezungumza na nyie kwa ufupi kabla sijaendelea majukumu mengine, ni kuhusiana na ushirikiano wenu nyie kwa nyie. Ile program niliyosema muandae ya pamoja, nafikiri mkiandaa ni moja ya kitu ambacho kinawezekana. Mnaweza mkaandaa kipindi cha watu watatu. Haina haja ya mtu mmoja anajua kusoma habari chuo kizima, haina haja. Yaani hatuwezi kufurahia hiyo. Tuwe na watu wengi, hatumaanishi wote waweze kusoma habari. Kuna watu wa michezo. Good. Kuna watu wanafanya serious program hizo, unaweza kusoma news sawa. Lakini haimaanishi kwamba kila mmoja asome habari. Lakini haina maana akawa ni mtu mmoja tu ndo anajua bana. Ili nini? Tuandae kipindi cha pamoja ambacho mnaweza mkakitengenezea jina, ambacho kinaweza kuwa kinaingia watu tofauti kila siku. Kwa mfano kama ni mazoezi, leo wameingia watu watatu, mnawasikiliza wafanye session ya masaa matatu wote. Masaa matatu ni mazito. Sasa hapo lazima msikilize radio zingine hizi za huko duniani zinafanya kitu gani. So duniani nikisema ni huko nje nje hapa chuo tu. So duniani kwa maana ulimwenguni hapa. Hapo unaweza ukasikiliza labda Sunrise wanafanya. Kwa mfano mimi nasikika Arusha 102.1 Capital Radio. Unasikiliza ile Morning Jam wanafanyaje? Wanaofanya hivi sisi tufanye nini? So ukopi. Tufanye nini na kipindi chetu tukiiteje? Alafu baada hapo wanaingia watu watatu watatu. Wanafanya kipindi mnawasikiliza. Toa comment. Sio za kukebehi, za kujifunza. Wakati ule sisi tulikuwa tunakomoana sana hapa. Mtu anaingia studio, nimeandaa, nilikuwa naandika comment karatasi nzima. Sio kukomoana, kujifunza. Mtu anaingia na mkosoa hadi alivyofungua, alivyowasha mic. Kwa nini uliwasha mic wakati ulikuwa hujajiandaa cha kusema? Dakika sekunde mbili uliziacha za nini? Japo najua kuna pumzi, na mimi leo naweza nikafanya ile kosa kwamba najua kuna kupumua kidogo sababu studio haizoeleki, mic haizoeleki. Natakiwa kutambua hilo. Hata gari unaliwasha, unalisikilizia, ndio unatafuta namna ya kuondoka. Na magari mengine anachelewa kuchanganya, mengine anawahi kuchanganya. Kwa lazima ujiulize, kabla sijaenda hewani, neno langu la kwanza litakuwa ni nini? Ili msikilizaji asione gap kati yako wewe na redio yako. Kwa mfano kuna redio kama ya kwetu sisi, muziki sio kipaumbele. Bosi wangu anakuambia muziki sio sehemu ya maisha ya redio. Nataka maneno ya mtangazaji hewani. Masaa manne utaongea nini bila muziki? Akili sasa. Na hujaandika. Bosi wangu hataki script yako. Anataka ni mgeni gani utaongea naye kesho, na ni mgeni kutoka wapi, usaini fomu yake, uache getini, akija aingie. Kwa hiyo tengeneza, unatengeneza, mnaweza mkatengeneza hicho kipindi in a way ambayo ni hapa hapa ndani, lakini mnaweza mkaa na session ya magazeti, magazeti yako online. Mimi magazeti naleta studio, bahati iliyo nzuri. Mapema tu. Vitu pekee ninavyoandaa mimi ni mgeni, naandaa segment ya michezo. Basi vipindi hivi segment zote habari naandaliwa naletewa. Yaani kipindi ndio maana kwamba VIP. Ndio maana hizi radio leo hii hapa nguvu kubwa unayoitumia kujifunza hii taaluma, utaenda kuifanya kwenye sehemu unaostahili, kwenye level unaostahili na hadhi unaostahili, ili mradi ukubali kutoa jasho lako popote pale ambapo utastahili kuweza kufanya hivyo. Kwa taaluma hii na tasnia hii inahitaji akili yetu. Ni taaluma pekee ambayo haitaki mawenge. Yaani kwa mfano naenda kusoma habari saa 2 na matatizo yangu mimi nayaacha huko. Kujifunza kukubali kwamba kuna kitu mimi nakiweza sana, focus, kifanyie kazi. Lakini kingine, uvumilivu ni mzuri sana, kwa sababu matokeo yake ya kusubiri ni mazuri zaidi. Na kama Mungu atakufanya usubirie, wewe subiri, lakini jiandae pia kupokea kitu kikubwa zaidi. Mimi huko nilikuwa nakumbuka, nilikuwa nakuja na wenzangu hapa tuliomaliza pamoja kuja kuwa sabahi. Kwa tunakuja tunakaa, tunatembea tembea, tuna inspire kama hivi nilikuja peke yangu leo. Tulikuwa tuna ratiba, nafikiri narudi pia. Hiyo ratiba ilikuwa inatusaidia. Wakati mimi nakuja nilikuwa nasema tu mimi nimetoka kwenye online yangu, asanteni. Yaani nimetoka kwenye online yangu naifanya, jamani kama mnataka mitandao fanyeni. Hivi hivi tu nilikuwa nakuja. Nakumbuka Dani, nimekuja hivyo mara zaidi ya tatu. Online yangu nakuja kuizungumza hapa. Leo nakuja kuzungumza natoka ITV. Ni fahari kwangu na kwenu. Kwa sababu hii moja, mna hakika ya kufika kwa sababu kuna mtu kafika. Na huyo mtu hajatoka pengine. Yaani leo hii umwangalie Benjamin Mzigo Uziga ametoka, huyo ametoka wapi hivi?
Unaniangalia mimi Kelvin Novart, nimetoka hapa. Sawa sawa, nimekaa hapa, darasa hili, darasa lile nimekaa, darasa hili hapo nimekaa, hapo nje nimekaa, kote huko mazingira haya nimejifunza na wenzangu wengi ambao leo hii walau tuna, sababu sio peke yangu, kuna watu hata ukiachana na ITV, kuna watu wako nje ya ITV na wametoka hapa. Kuna mtu anaitwa Pascal Mwakioma anafanya Millard Ayo, yule ni chief pale. Kuna Bakari Chijuma, wote wale tumetoka wote hapa hapa, na ni watu ambao wanafanya makubwa kiasi kwamba hata Millard mwenyewe hatamani kuwaachia. Unajua kuna taasisi unafanya muda mrefu, bosi anaona huyu wa nini tena, lakini kadiri unavyoendelea kufanya, bosi anaendelea kukushikilia na kuona wewe ni nguzo muhimu kwenye taasisi yake.
Vuma Online TV.